Mama mkwe, habari za siku nyingi mamangu mkwe kipenzi. Nilikumisi sana leo kama bahati tumeona na mkwe wangu. Ni kweli mkwe wangu, ni siku nyingi sana zimepita jamani, hatujaonana. Vipi wewe na mke wako wazima huko nyumbani? Sisi wazima mkwe, hofu kwako, sisi wazima kabisa wafya. Tunashukuru Mungu anatubariki. Sawa mkwe wangu, nashukuru sana kwa kunisalimu nami nimefurahi kukuona. Hata hivyo nina haraka kidogo, kuna sehemu naenda, kuna watu naenda kukutana nao. Nikipata muda nitakuja nyumbani mkwe. Mama mkwe, samahani sana, najua una haraka lakini leo imekuwa kama bahati. Hata hivyo mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe, natafuta muda wa kukutana tuongee vizuri mkwe wangu. Leo imekuwa kama bahati, sidhani kama nitakupata tena. Naomba unipe hata dakika 2 nikueleze linalonisibu moyoni. Baba mkwe, kwani kuna tatizo kubwa sana? Huwezi kuniacha leo niende tukapanga siku nyingine tulijadili, manake leo nina haraka kweli kweli, watu wanasubiri kwenye marejesho na kwambia nimebaki mimi sije nikatolewa vitu ndani mkweo. Hamna tatizo mama mkwe, kama kuna swala la rejesho mimi nitakulipia. Nitalipa rejesho ili tupate muda wa kukaa kuongea na wewe kidogo, walau maneno mawili matatu. Nitakulipia rejesho la mwezi mzima mkwe wangu, usijali. Mkwe unaye na unatamba naye. Mkwe hapo umeongea kitu. Kama utanilipia ilo rejesho, umesema utalipa mwezi mzima, nakupa muda mkwe wangu tuongee hadi uchoke na kusikiliza mkwe wangu. Kuna tatizo gani? Mkeo akupia nyumba na kusumbua, niambie mimi ndo mama yake. Hivi nishahidi wa rejesho tena hapa na kwa mama mkwe upande wa mkwe wangu.
God have mercy upon us.
Mshenzi yule mwanangu mjinga mjinga. Nipe maelezo sasa hivi namfuata. Na rejesho la mwezi mzima tena analetaje ujinga kwenye ndoa yake? Amna mkwe wangu, sio hivyo. Mbona alihusiani na mke wangu? Mke wangu ana matatizo. Mimi nilikuwa na maongezi private na wewe. Mkwe, unajua leo nikwambia ukweli, mimi kuvumilia nimeshindwa. Mwenzako jua nashindwa kulala mkwe wangu. Kila nikikufikiria naona kabisa nilimuoa mwanao kimakosa. Wewe ndo chaguo la moyo wangu mkwe. Nakupenda hadi aje inaniba na mkwe wangu. Owe mkwe, hivi unajisikia unachokisema?
God have mercy upon us.
Unamaanisha nini kusema hivyo mkwe? Uko sawa sawa au umeanza kupata matatizo ya akili? Baba mkwe, mbona unalia? Tatizo nini? Hakuna kingine mama mkwe, mapenzi yananitesa moyo wangu mama mkwe. Na nikwambia ukweli mama mkwe, kama usiponikubalia kuishi sina thamani tena, bora nijue. Kwa namna ninavyoteseka na penzi lako, mimi nitajua mama mkwe, huwezi kuniona tena, huwezi kunitesa hivi kisaikolojia na kiintelijensia.
God have mercy upon us.
Ama kweli dunia na mambo. Hivi we mkwe, unamaanisha bado uko serious na hilo jambo lako? We mkwe umechanganyikiwa nini? Mshenzi mjalana. Nitaenda kumwambia mwanangu, umenielewa? Nitaenda kumwambia mke wako juu ya ushenzi. Mimi najua ushaacha, kumbe unaendelea kuongea ujinga wako. Unanitaka mimi, unanipenda hiyo mimi ujinga mkweo. Mama mkwe, kwa jinsi ninavyopata fukuto la moyo, moyo wangu unavyouma, mapenzi yako chini ya ufungu wa moyo wa kapeti. Ninavyokupenda niko lazima ukamwambia huyo mwanao, kwa sababu huo ndio ukweli.
God have mercy upon us.
Kwani niendelee kuficha ukweli niteseke na moyo wangu? Mwanao nilimuoa bahati mbaya mkwe. Mimi nakupenda wewe mkwe. Unajua mimi silalagi na mwenzako nilivyokuona hivi leo, sababu unajua na miezi kama 6 usingizi sipati. Mateso gani mkwe hayo? Nisikilize mkwe wako tuelewane jamani, usinitese. Mkwe, mbona kama unaonekana uko serious kweli na maumivu hayo ya kimapenzi? Aya basi mkwe, tufanye hivi, nipe muda kwanza nikalifikirie hili jambo lile chekeche. Maki usije ukafa mkwe wangu, na kati vitu vingine vinaongeleka, unaonekana kabisa mkwe umeloa, hujielewi, huna hali. He, aya ngoja nikafikirie, maki umerudisha enzi zangu, sijatongozwa na miaka kama 30. Sijui hata wanaanzaga vipi kufikiria. Mkwe, nimekuonea huruma, nimekuelewa, ujumbe wako umefika, nitaufanyia kazi mkwe, wewe nenda.
God have mercy upon us.